Sema kuna jambo moja tunasema wakati mwingine tunawalaumu vijana, lakini moto umezaa majivu. Ndio asilimia kubwa moto umejaa majivu. Vijana mara nyingi ninaona hawana tatizo. Tatizo wakati mwingine lipo kwa sisi ambao ndio kiwanda kilichowaleta hawa vijana duniani. Kiwanda ikiwa kibovu kitaleta bidhaa mbovu. Ndivyo maisha yalivyo. Wakati mwingine unaiangalia, mimi mtoto wangu akiwa na matatizo huwa sipati shida sana. Najiangalia mimi nilivyokuwa, nasema kama albamu toleo la pili, mimi la kwanza.
Kwa mchungaji unasema si ndio wenye matatizo.
Hawa wamekuja duniani wametukuta sisi. Sasa mgeni akiharibu tabu anayo mwenyeji ujue. Hata mgeni akija pale nyumbani kwangu washroom lazima nimuelekeze, akienda ovyo ataingia chumbani kwangu. Kwa hiyo ninapozungumza habari hii mara nyingi naiangalia shida ipo kwetu na mifumo yetu na taratibu zetu. Lakini sema maadili ni nini? Ni maelekezo au mafundisho yanayotolewa na jamii fulani na yaliyokubalika. Hapa tunazungumza hakuna kubaliano la Tanzania nzima kwamba maadili yetu ni haya, na sijajua sera ya taifa ya vijana na watoto ya malezi. Naikumbuka mwaka 1987 ambayo Chama cha Mapinduzi ilisema, hiyo ndo naikumbuka nilisoma. Mpaka sasa sijui kama wenzangu mnayo sera ya malezi, kama mnayo huko, mnayo ya taifa ya malezi ya vijana na watoto, kama mnayo mnaweza kuniambia tunatoka wapi na taifa letu tunaenda wapi? Na kama tunaenda kama swala tu, kila mtu atajilea mwenyewe, ameliwa na simba shauri yake. Hapo huwezi kumlaumu mtu. Unajua hatuna sera, hatuna mwongozo, hatuna ajenda moja, hatuna dira moja, hatuwezi kuzungumza. Kwa hiyo maadili ni maelekezo au mafundisho yanayotolewa na jamii fulani yenye lengo kubwa na yakubalike lazima kwamba haya ndio maadili yetu. Lengo lake kubwa kumjenga yule anayefundishwa, lakini nijenge jamii pia. Na sisi kwenye maandiko, kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee.